Vala TV, zaidi ya habari.
Bwana, siku nyingine tena tunakutana ndani ya Vala TV kuja kufanya ama kuja kuangalia yale ambayo yamejiri katika michezo katika siku hizi za karibuni. Na hii bwana ni Mtanange Show, tunaangalia kikubwa kwa leo, tunaenda kugusia kile ambacho kimefanyika jana katika siku kubwa kabisa ya Simba Day. Simba jana wakifanya jambo lao pale kwa Mkapa, mambo yalikuwa mengi kwelikweli. Tutakuja kuangalia uzuri wake. Niko na wachambuzi hapa, Jemedari Saidi mwana wa Kazumari pamoja na Wilson Oruma. Hawa ndio wageni wetu leo hii, watakuja kuangalia kiundani kabisa kuhusiana na yale ambayo yametokea pale jana uwanjani. Oruma, mambo vipi mzee?
Bomba inakuwaje?
Nakuona jana pale chini simu nyingi, nikasema tayari ndugu yangu.
Tayari nini?
Kilichokuumiza ni nguo tu uliovaa, rangi ilikuwa tofauti. Ungepiga zile kaunga zile watu wangesema tayari kaingia kwenye mfumo.
Sokoni pale chini nimewakana mimi peke yangu tu.
Mimi nilikuwa na wewe. Jemedari sijamuona pale chini.
Aliyechukua ile video mahususi alinichukua mimi peke yangu.
Okay, akuwachukua wengine.
Lakini sakini tulikuwa wengi.
Jemedari, mambo yanaenda?
Ya, nashukuru bana.
Mipango inaenda vile vile.
Alhamdulillah tupo.
Okay, jambo la kheri. Tunataka tuangalie kilichotokea jana katika Simba Day. Tukio lenyewe kwanza, tukianza kwa ujumla wake kabla tuenda kuangalia mchezaji mmoja mmoja. Nikianzia kwako Jemedari, lilifana kwa namna gani?
Ni actually ni tukio kubwa, tukio kubwa na Simba kwa kuwa wao ndio waanzilishi wa hili tukio, nafikiri wana namna ambayo wanaijua, wanajaribu kucapitalize makosa ya watu wengine na kuifanya tukio lao liendelee kuwa kubwa. Lilianza mbali, lilianza kwenye uzinduzi wa jezi, namna ambavyo walivyo plani, walivyokwenda mlima Kilimanjaro, wamerudi, Kibegi kikatrendi, kila mtu akawa anajua Kibegi, Kibegi, Kibegi. Dunia ikajua Simba imezindua jezi na almost wiki nzima wakawa wanaitangaza siku ya Simba, Simba Day kupitia vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo na wenyewe kitu kikubwa ambacho wamekijua Simba pia ni kuipa thamani siku yenyewe kwa kuifanya kuwa siku ambayo mashabiki wa Simba wanakutana na wachezaji. Ni hicho ndio kitu kikubwa, ni fans engagement. Sio issue ya kutafuta pesa peke yake.
Okay.
Lakini pia muundo wa hii siku ni mashabiki kupata kuwa karibu na wachezaji wao, kufeel ile joto la wachezaji wao wapya, na wachezaji wapate kuona kwamba siku wakisikia Simba wako full house kwenye kiwanja wanakuwa namna hii. Ule muonekano watu wakina Fabrice Ngoma, wakina Onana, wakina Kramo ambao ni wapya hawajawahi kuona hicho kitu, wakina Che Malone akiona ile anajua kumbe hili ndio deni ambalo linatuzunguka tunapokwenda kucheza Champions League, tutakapokwenda kucheza Super League.
You know, yeah.
Hawa ndio aina ya watu ambao tutakuja kuwahudumia hapa kiwanjani.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba waliangalia udhaifu kutokana na matamasha mengine. Ilifanya la Yanga siku ya wiki ya Mwananchi, ilifanyika Big Day ya Singida Big Stars, sio?
Singida. Singida pia ilifanyika. Yeah.
Na wenyewe wakaja na kitu chao na wameonyesha kwamba wao ndo waanzilishi wa hizi shughuli. Na jana nimemsikia mzee Dalali Samuel anasema kitu kikubwa amependa namna ambavyo limeandaliwa siku yenyewe, siku ya Simba, lakini umati uliokuja kwenye tukio, shughuli watu mahali mwangu.
Uliojitokeza pale. Yes, ni kweli na watu walijitokeza kweli kweli, ukiacha kwamba uwanja wenyewe ulijaa siku tatu kabla, lakini pia jana mapema kabisa saa 7 uwanja ulikuwa ushafurika. Wilson Oruma, kabla tuenda kuangalia kilichotokea ndani, natamani kujua kutoka kwako mafanikio ya Simba yaliyoonekana jana, hususan katika kujaza watu mapema, yalitokana, maanake hapa tulikutana tukazungumza kilichosababisha kufeli kwa tamasha la Yanga, tukasema hata kiingilio kilikuwa shida.
Naam.
Simba tukisema kupunguza kwao kiingilio ilikuwa inatosha pekee kuwafanya watu wakajaa vile jana.
Ya, ni sio sababu peke yake, lakini ni sababu kubwa. Sababu unajua mwisho wa siku ni kuhusu kufikiria pia kuhusiana na mashabiki. Sio? Lazima ujue wewe una mashabiki wa aina gani. Sio? Unajua nguvu yao ikoje. Na huwa tunazungumza kwamba ukifeli kuplani, maanake
Ukifeli kuplani,
Okay.
umeplani kufeli.
Umepani kufeli.
wewe umeplani kufeli.
Yes.
Okay.
So nafikiri Young Africans wamefeli kwenye kuplani. So na mwisho wa siku kile ambacho kimetokea kwenye siku ya Mwananchi wala hakikuwa mshangao kwa watu wengi.
Yeah.
Umeelewa? So Simba wameplani vizuri tukio lao mwanzo mwisho. Of course issue ya viingilio ni issue kubwa. Yeah. Na mwisho wa siku ashiria tumbali Issue ya viingilio, lakini you have to give credit kwa mashabiki wa Simba kwa sababu nilikuwa nafikiria kwamba Simba season iliyopita hakutoa taji lolote.
Yeah. Yeah.
Yeah, so pengine pia hata namna ya kuwa motivate mashabiki ya kwenda kwenye Simba Day ingekuwa na ugumu wake, lakini somewhere management imepata namna nzuri ya kuwa motivate mashabiki, na hapa sitakuwa mnyimi wa fadhila ama let's say shukrani ama appreciation kwa ndugu yangu Ahmed Ally.
Yeah. Ilikuwa ngumu. Mm. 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 Yeah, okay. Mm. Okay.
Yes, anafanya kazi kubwa sana, unajua he's passionate na anajua namna ya kupata the best kutoka kwa mashabiki wao, unajua, na mashabiki wanamsikiliza kwa namna ambavyo anafanya kazi yake, na mwisho wa siku naweza nikasema ni tukio ambalo limefanywa to perfection. Of course changamoto ziko ndogo ndogo hazikosekani, lakini kwangu ni kazi kubwa sana imefanyika, na pengine hata huko mbele usije ukashangaa pengine Simba wakalitoa kwao wakalipeleka kwa watu ambao hizi event ni mambo yao, umeelewa?
Okay. Mm. Shughuli zao hizo. Mm. Yeah, maanake linaweza likawa kubwa kuliko yeah.
Yes, ikawa kubwa kulikoni wao.
Mm. Mm.
Tangu huko lilikotoka miaka 15 sasa, ukubwa wake unaona kila siku zinavyokwenda zinazidi kuongeza ukubwa na umaarufu.
Mm. Yeah. Natamani kujua kitu kimoja kwenu wote wawili, sio kwa maelezo marefu, labda kwa kusema ndio ama hapana. Ahmed amevaa viatu vya mtangulizi wake kwa asilimia ngapi?
Na to me hajavaa viatu vya mtu yoyote.
Mm.
Ahmed amevaa viatu vyake.
Mm.
Yes, mimi ninavyomuona naona huyu ni Ahmed yule ambaye mimi namfahamu hata kabla hajapewa hii nafasi. So pengine watu ambao wanamuona hii leo wanashangaa kumuona Ahmed, lakini kwa sisi ambao tunamfahamu hata kabla hajapewa ile nafasi, we just see mtu yule yule ambaye tulikuwa tunamuona huko.
Mm. Mm. Okay.
So kwangu hajavaa viatu vya mtu yoyote, amekuja na viatu vyake, anafanya issue zake, anafanya mambo yake na mambo yanaenda.
Jemedari, tunafahamu mtangulizi wa Ahmed yale aliyofanya katika klabu ya Simba akiwa kama msemaji. Watu walizungumza mambo mengi, watu wakawa wanawaza vitu vingi wakati Ahmed anatangazwa. Lakini mpaka sasa hivi tunamtaja mmoja kati ya watu ambao amefanya vizuri. Kwako unadhani amefiti kwa namna gani katika position aliyopewa ukiangalia na mtangulizi wake?
Ya kwanza mimi nikubali kwamba kila mtu alikuwa anadhani ni ngumu kufanya kile ambacho Haji amekuwa akikifanya, sio?
Mm, mm.
Na ikawa inatengenezwa kwa hivyo kwamba kwa watu kwamba hakuna atakayeweza kufanya kama alivyofanya Haji. Of course anachojaribu kukisema
Mm, mm. Wilson.
Oruma hapa ni kwamba kila mtu ni wa kipekee, everybody is unique.
Mm. Yeah.
Kila mtu ana karama yake.
Mm.
Lakini ukiulizwa kwa maana ya kwamba amevaa viatu ni kwamba je, ameweza kufanya kile ambacho kilikuwa kinafanywa huko nyuma. Of course kwangu mimi nasema amefiti, ameweza.
Mm. Mm. Mm.
Amevaa viatu kwa 100% kwa sababu Ahmed hafanyi kama kile alichokuwa anafanya Haji exactly, lakini amefanya anavyofanya yeye mwenyewe kwa njia zake.
Mm. Mm.
Of course ameleta ubunifu, ameongeza vitu vingine na amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Mm. 100.
Na niseme wazi kwamba katika hivi vitu cha kwanza kinachotangulia ni taasisi, sio mtu.
Okay.
Yaani unajua kwa taasisi ya Simba turnout inayokwenda pale kiwanjani ni kwamba wanaokwenda pale watu wanaifuata Simba kwanza, hawamfuati mtu.
Yeah. Yeah.
Inayotangulia ni club, taasisi.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanakwenda kwa ajili ya Simba.
Ni kweli.
Kesho unaweza kuchukua wewe Sudi Mkumba ukawa afisa habari na bado watu watakuja kiwanjani, si ndio?
Mm. Watakuja uwanjani sababu wanaifuata Simba yao.
Yaani kile kitu cha kwanza kinachofuatwa ni Simba, na mipango inayoandaliwa haandai Ahmed peke yake, wala alikuwa haandai Haji peke yake, isipokuwa kibinadamu au sisi kama binadamu tunapaswa kukumbushana.
Okay. Mm. Mm.
Ndio maana mimi Ahmed nimemkumbusha kwa ndugu yangu, hawa watu wanaokuja kiwanjani si usikae ukadhani kwamba eti hawa wewe ndio unawaleta, yaani ni wewe ndio unawafanya waje.
Mm. Mm. Ni kweli.
Hapana, hayo ni makosa, ingawa wewe una mchango, yaani mchango wako haupaswi kudharaulika, lakini hawaji kwa sababu wewe umesema waje, si ndio?
Mm. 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 Kudharaulika ya. Wanakuja kwa sababu wanaifuata klabu yao.
Kama yani
Wanakuja kwa sababu kuna taasisi imetengeneza huu mpango na watu wanakuja.
Mm.
Huyo Wilson aliwahi kumhoji Imani Kajula ambaye ni CEO.
Mm.
Kabla ya hapo alimhoji Ahmed. Ahmed akasema mpango wa kupeleka kibegi mlima Kilimanjaro ulikuwa ni wazo kutoka kwa CEO. Alipojua CEO akasema haikuwa sio wazo langu tena, ni wazo la taasisi, ni wazo la club, si ndio?
Mm. La club. Yeah, yeah. Mm.
Kwa anachokifanya Ahmed, kwanza kuna wazo la taasisi linaletwa, alafu yeye anaongeza ubunifu wake.
Mm. Mm.
For instance, Kupanda ngamia ukaingia naye kiwanjani.
Mm.
Mtu wowote anaweza kupanda ngamia. Wako pale Sabasaba pale.
Ni kweli. Wengi tu wanapanda.
Ukienda mimi wanangu nawapeleka wanapanda ngamia. Tumeona Zaka amemtoa ngamia naye amepanda, Alikamwe amepanda ngamia.
Mm. Ali Kamwe alipanda ya.
Lakini tofauti ni kwamba wewe ulipanda ngamia kama mtu wa kawaida na uko sehemu fulani, lakini Ahmed amepanda ngamia kuingia naye kiwanjani kwenye
Mm. Wakati. Mm. Okay.
Shehe, mimi nimeenda
tamasha, kwenye sherehe.
Mm.
Ushaelewa?
Israel, nimepanda ngamia shehe.
Huyu bwana kapanda ngamia. Kwa issue sio kupanda ngamia, umempandia wapi
Kwenye mazingira gani?
Na wakinikorofisha ile video nitaipost.
na kwa dhumuni gani?
Nimepanda ngamia.
Ndio.
Tunu Hassan Shenkoma amepanda ngamia.
Kapanda ngamia.
Unaona eh? Na ngamia anainuka tu na wasiwasi, ngamia anatembea.
Ni kweli. Mm. Okay.
Lakini ulipanda unakwenda naye wapi? Si ndio?
Ni kweli. Yeah.
Ahmed ameweka ubunifu kwamba okay, watu wameenda na helicopter kiwanjani, mtu kashuka na kamba akaanguka, si imesha kutokea nini?
Mm.
Zuchu kashuka kwenye kamba. Mimi naingiaje mwaka huu?
Yeah.
Mimi nitaingia na ngamia. Kaingia na ngamia, sasa kila mtu analeta ngamia wake. Wewe ulikuwa unakwenda naye wapi?
Sawa. Sawa, na twende kwa lile tukio lenyewe sasa liliwafanya watu wengi wakafika pale. Pamoja kuna matukio mengi yamejitokeza, lakini watu wanataka kwenda kuangalia wale wachezaji mmoja mmoja, hususan tunawazungumzia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Simba. Che Malone tunamfahamu, Ngoma alikuwepo pale, Miquissone ambaye amerejea alikuwepo pale, Kramu alikuwepo pale, lakini pia mchezaji mwingine ambaye aliongezeka katika kikosi cha Simba alimewataja wanne, Onana.
Onana, Onana.
Yes.
Na uzuri katika mchezo wa jana wachezaji wawili wapya walianza, Onana pamoja na Che Malone.
Yes, Che Malone.
Nataka nianzie kwako. Watu walikuwa wanajiuliza Onyango ameondeshwa akiwa tayari amefanya mambo mengi makubwa kwenye kikosi cha Simba, anakuja Che Malone watu hawamjui. Kwako tayari tunaweza tukaamini kwa alichokionyesha jana, anaweza kufikia kwamba akawasaulisha kabisa kuhusu Onyango.
Kwanza of course Onyango amekuwa kwenye ubora kwa muda mrefu.
Mm.
Haya mafanikio ya Simba tunaozungumza hapa, hizi quarter finals nne za Champions League, Onyango yumo ndani, unajua.
Kuna mchango wake.
Umeelewa? So kwa 45 minutes kusema kwamba Che Malone ame fit in kwenye kile ambacho Josh alikuwa anakiweka, nafikiri tulikuwa tunamkosea heshima Josh.
Ni ngumu. Onyango.
Lakini kitu cha ukweli ni kwamba potential ipo.
Kwa Che.
Yes, ni potential pengine ya kuja kufanya vizuri even ya kile ambacho amekifanya Josh wakati yuko pale ipo.
Mm. Mm. Ipo.
Umeelewa?
Mm.
Yes, ni defender wa kisasa. Of course anaweza akawa na advantage kwenye vitu vingi, both akiwa na mpira very comfortable, na ni kitu ambacho madefender kwenye modern game inahitajika uwezo wa kuanza mashambulizi mkianzia nyuma.
Mm. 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 Mm.
Defenders wanafanya hivyo, goalkeepers wanafanya hivyo, so wanayo hiyo quality, lakini kuzuia na elementi zingine za defender yote, unaona hivyo vitu yuko navyo Che Malone, lakini pia anayo added advantage, nafikiri ana height kubwa kidogo kulikoni Josh.
Joshua.
Yes.
Mm.
Na nimesema somewhere kwamba nimependa thinking ya Simba kwenye usajili wa season hii.
Msimu huu. Mm.
Yes. Wamefikiria kisayansi sana kule ambako football iliko, unajua. Watu ni muhimu sana kufikiria kuhusiana na height kulingana pia na nafasi ambazo watu wanacheza.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Tumezungumza sana kuhusiana na timu zetu zikienda kwenye CAF Interclubs Competition, kwamba Waarabu moja kati ya mbinu ambazo wanatumia ni kwenye set plays.
Mm. Mm.
Sawa, na tumekuwa punished vya kutosha.
Mm.
Simba, Young Africans, national team. Lakini unaona sasa Simba ili jambo wao wamelichukulia personal kwamba sasa tunakwenda sokoni kwa ajili ya kuleta majibu ya hii changamoto ambayo tumekuwa nayo.
Mm.
So unaona hate hiyo ya Che Malone yuko pale, Inonga naye hayuko mbali sana, lakini pia Six
Mm. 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 Ngoma pale.
Ngoma unaweza kuona hate yake.
Mm.
Jana ametoka Mzamiru ndo ameingia yeye, anaongeza hiyo hate, na sio tu kwenye kuzuia, lakini in terms pia ya kupata faida kwenye kushambulia, heading ambayo amefunga kwenye mechi ya jana.
Mm. Kushambulia. Mm. Mm.
Lakini ukiachilia mbali yeye Fabrice, kuna hate nyingine ya Kanuti ipo kwenye team, John Bocco.
Mm.
So that's how unakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, timu ikiwa na hiyo balance.
Mm.
Of course huwezi kuwa na hate kwenye maeneo yote, lakini kuna maeneo special unapaswa kuwa na hizo height kwenye defense.
Kwenye huo muunganiko hapo, lakini pia kama utapata na height nyingine kwenye eneo la kushambulia, it's okay. So nimependa namna ambavyo Simba wamefikiria kwenda kwenye usajili wa season hii.
Kabla sijampa nafasi Jemedari, natamani kufahamu kutoka kwako kwa wachezaji wote watano ambao wameongezeka, kwa kuangalia mchezo wa jana tu, acha historia zao na vitu ambavyo vimepita huko nyuma ambavyo Watanzania wengine bado hawajaanza kuviona, yupi unaweza ukaona kwamba kwa shida walizokuwa nazo Simba, mapungufu machache yaliyowafanya Simba misimu hii miwili wakakosa taji lolote, ambao unamuona moja kwa moja anaweza kaenda kuwa suluhisho katika shida zao kwa wachezaji watano waliosajiliwa?
Kwa wachezaji watano ambao waliosajiliwa ambaye naona ni solution ya moja kwa moja ya changamoto ambayo Simba alikuwa nazo, namuona Fabrice Fabulous Luamba Ngoma.
Okay.
Yes. Kwangu mimi naona hii ni solution moja kwa moja na ni kwa sababu Simba wame struggle sana kwa siku za karibuni kwenye eneo la defensive midfield kwa sababu wamekuwa wakimtumia Kanuti pamoja na Mzamiru, lakini kwa asili yao hawa sio viungo wazuiaji, ni viungo ambao wote wanapenda kuondoka.
Mzamiru. Wote wawili.
Mzamiru anapenda kuondoka, Kanuti anapenda kuondoka, so mara nyingi unaona Simba wako exposed. Wakishambuliwa ni rahisi kuifikia ile backline au kumfikia Aishi kwa sababu hakuna mtu specialty wa kuweza kukaa pale na kuwalinda. So unamwona Fabrice ana hiyo quality na sio tu ni mzuri kwenye kuzuia, yule ni a modern defensive midfield, anaweza akazuia, lakini pia anaweza kuanzisha mashambulizi.
Mashambulizi pia
Umeelewa? So to me naona ni solution moja kwa moja ambayo Simba waipata kwenye eneo hilo la midfield, yes.
katika eneo hilo. Ngoma kwa upande wa Wilson Oruma anaamini Ngoma pamoja na kuwa usajili mkubwa umefanyika na ameeleza hapo usajili mzuri, lakini kwake Ngoma. Jemedari, napenda kumsample moja kwa moja Che kwa sababu moja, Che Malone, kwa sababu kulikuwa na Onyango ambaye tayari hayupo tena. Yaani Simba ikitokea Che Malone amefeli, maana yake watakuwa na wakati mgumu, kwa sababu mtu ambaye alicheza msimu uliopita tayari hawako naye. Hao wachezaji wengine wanaweza wakafeli kwa sababu bado wengine wapo na wanaweza kufanya vizuri. Kwako unaamini Malone anaweza akaisaidia Simba kwa namna gani?
Yeah, ni strong defender, lakini swala la kufeli ni jambo jingine. Na ukifeli watu wapo. Kuna Kennedy Juma pale. National team material anaweza kucheza.
Okay.
Unajua kucheza ukafit kwenye sehemu ni kuaminika.
Okay.
Yes, unavyoanza kupewa uaminifu unacheza. Hakuna mtu aliyekuwa anafikiri kwamba Ally Salim anaweza kucheza mechi ya Simba na Yanga, Ally Salim anaweza kucheza quarter final ya Champions League, lakini kacheza.
Yeah.
Si ndio? Yes, bado haaminiki to that extent, lakini ukisema alikuwepo na alicheza hapo, ameshinda 1-0 na Wydad, alikuwepo yeye golini. Hakuna namna nyingine. Washinda 2-0 na Young Africa, goalkeeper yeye.
Alikopo yeye.
Sio? Yes, amekwenda kufanya makosa mengine. Kwa hiyo hata mtu mwingine anaweza kuja kucheza, ingawa Che Malone jana kwa dakika muda mfupi aliocheza anaku promise kwamba kuna kazi anakwenda kufanya hapo. Kama anaweza akaokoka na issue ya majeraha na mambo mengine, akawa yuko fit as fit kama alivyokuwa jana for the whole season, Simba wanakwenda kufaidika naye.
Kwa hapo usajili wako, usajili wa Simba kwako upi ambao unauona unaweza ukapata kikubwa?
Actually Simba wamefanya usajili mzuri kulingana na madhaifu waliokuwa nayo. So every player ambaye ameletwa kwenye kikosi ni kwamba ameletwa kwa sababu maalum. For instance, Che Malone walikuwa na shida kati ya Inonga na Bwana Josh ameondoka, wakahisi kwamba hawako sawa sawa, wamemtafuta mtu ambaye kwa namna jana alivyocheza unaona kwamba anaweza kaziba hiyo. Wanatafuta winga ambaye anaweza kaleta kichwa tofauti, wamerudisha Miquissone, wameongeza mtu mwingine anaitwa Onana, si ndio? Akiwa hana mpira unaweza kumuona kama ni mtolezi Onana, lakini akiwa na mpira unaweza kumuona kama ni Eric Choupo-Moting.
Okay.
Yep, anatumbukia, anaweza kutunza mpira, anaweza kuupambania, anapiga mashuti, anatengeneza nafasi, it's okay kwao. Aubin Kramo ingawa kucheza muda mrefu, lakini you could see kwamba mali ikija mguuni ina stabilize, inakaa, inatoka, unajua pasi zinaingia na kutoka. Mtu mwingine ambaye tuliwahi kumzungumza, tukazungumzia kuhusu urefu kama alivyozungumza mwenzangu hapa, ni kwamba ni Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma.
Sio, ameonyesha kitu tofauti, achana na urefu tu peke yake, lakini kwamba anaweza kuhold, anaweza kudrive, anaweza kupiga pasi kutoka kwenye eneo la katikati ya kiwanja, pasi ikafika kwenye shimo mbele kabisa kwa mshambuliaji. That's great kwa sababu huyo ni modern midfielder ambaye anacheza kwenye eneo la kiungo.
Okay.
Kama anaweza kuwa na jicho kutoka huko akatumbukiza ndani na Kibu Denis akaenda au akaenda John Bocco au akaenda Moses Phiri, whoever in the place akaenda kushambulia, huyo ni mtu ambaye alikuwa anahitajika kwa muda mrefu. Lakini otherwise amesema Wilson kwamba walikuwa wanahitaji mtu ambaye Anaweza akavumilia, akasustain wakati timu inashambulia, akaenda kwa mpango akiamini kwamba kuna counter attack, naweza napaswa kulinda watu wangu hapa. Ni mtu ambaye anaweza akakata mashambulizi ya timu pinzani, mkishambulia wakati mnapigwa counter attack, ana uwezo wa kwenda kublock akaanzisha mashambulizi. That is Fabrice, na ameonyesha hiyo kwenye sehemu tofauti tofauti alikopita. Jana amezungumza kuhusu hate, ameweka faida. Unajua timu nyingi za Kitanzania, timu zote mpaka national team zina tatizo la kuzuia free kicks na kushambulia free kicks. Unapokuwa na mtu mrefu anaweza kupiga kichwa kama jana, maana yake anaweza kupiga kichwa cha kufunga, anaweza kupiga kichwa cha kuokoa.
Cha kuokoa.
Ambacho cha kuokoa ni rahisi zaidi kwa sababu vyote utakavyopiga mpira usiingie golini kwenu tu utakuwa umeokoa.
Mmetisha kweli kweli, asante sana, na nilikwambia hapo mwanzoni nitakuwa nao ama niko nao ndugu zangu hawa, Wilson Oruma pamoja na Jemedari Saidi mwana wa Kazumari kuja kutembelea Vala TV, na sisi tukasema ngoja tuwakamue maziwa tupate yale mawili matatu kutoka kwao ili tupate kuwaletea nyinyi moja kwa moja. Usisahau kusubscribe kupitia pale YouTube channel ya Vala TV, lakini pia naenda Instagram andika pale Vala TV underscore, pia huko tunapatikana kiuzuri kabisa. Mimi naitwa Sudi Mkumba, tukutane siku nyingine, bye bye.
Vala TV, zaidi ya habari.